Tuliwaambia lakini hamkutusikia. Ile siku utaingisha wamama, wasichana kwa biashara yako, kwa komedi yako, kwa muziki yako, hiyo siku ndio biashara yako itaanza kuanguka. Sauti Sol imekuja chini because of mama tu mmoja. Hii picha mnaona hapa, huyo ni Bien na bibi yake. But ukiangalia vizuri, hiyo picha inakaa ni kama wamama wawili wamepiga picha. But tukiwaambia hivyo, you don't want to listen. You think we are hating, but we are telling you pure facts. Umejiuliza mbona after manager huyu bibi ya Bien, after ameanza kuwa manager wake, hapo ndio mambo ya Sauti Sol ilianza kwenda chini. Hapo ndio mpaka after 15 years of good music, giving us good taste, quality music, wameenda mpaka abroad, wameperform international shows. Hapo ndio bandi yao ya Sauti Sol walisema they are going to break up. Najua hujajiuliza mbona, but I'm going to give you the reason why. Because of kuingisha wamama kwa biashara zenyu. Na tuliwaambia tu bado. Hata juzi hiyo show ya Njugush na Celestine Wakavinye, hiyo yenye ilifail, stand up comedy ilifail huko Australia. Because of kuingisha tu wamama. Hauwezi compare Njugush akiwa peke yake na wakiwa na Wakavinye. Njugush is more creative, but Wakavinye akikuja tu ndani ya mix, mambo inachemuka, mambo inaharibika. So listen and listen very careful. We are not hating, we are giving you pure facts. Sauti Sol imekufa because of kuingisha wanawake kwa biashara zenyu. Na ndio maana mpaka Ben unajiuliza mbona hana watoto? Umejiuliza hiyo swali? Najua hujawahi. You have never. Bien hana watoto na ako na bibi. Na bibi ndio manager wake. Hata kulikuwa na hii Bien was performing in a certain concert. Alafu fan, unajua tu venye mafans wanakuaga tu. Fans from nowhere akajaribu kudansia Bien. Uliona vile manager wa Bien, bibi yake alirukia huyo fan, hata karibu amtwange. Amtwange vibaya sana. So Sauti Sol ime break up because of kuingisha wanawake kwa biashara yao. That's pure fact. Na if you continue kuingisha wamama kwa biashara zenyu, you are going to fail terribly. Naweza peana hapa examples mingi sana. Crazy Kennar ndo huyo, Njugush ndo huyo, Terence Creative ndo huyo.